Unaniambia niache kuongea kwamba Mbarikiwa wamemwonea, halafu leo unaniambia mnasema mnalalamika wao. Mimi ninachokwambia, hata ukiniambia ukimaliza kutoa clip kunizungumzia, nitazama, sio tazama Dar es Salaam, nitazama mimi mwenyewe peke yangu, au hali zitapasuka inimeze. Ni heri hayo kuliko kuniambia nipingane na ukweli ambao nakuwa na ufahamu na naujua na nimehakiki ya kwamba watu hawa ni waoneaji. Haya, hao serikali unaowatetea wamefunga kanisa la Kikosi Kazi. Unaweza ukasema kanisa la Kikosi Kazi walikuta na bangi. Walikuta na bangi. Ndio unasema ni serikali ya watu wema. Walikuta na bangi. Kama hawakutukuta na bangi, walitukuta wanataja Mungu. Kuna kosa gani kwenye kutaja Mungu? Ibara ya 19 kifungu cha kwanza na cha pili cha katiba kinaruhusu kila Mtanzania kutaja Mungu bila kuvunja sheria nchi. Sheria gani tulivunja? Ninyi mnajiita manabii na mnakuja kwa majina manabii, lakini ninyi ni matapeli na mwisho wenu ukaribu, mwisho wenu ukaribu, mwisho wenu ukaribu. Ikiwa Mungu ataruhusu watu wake washike nchi, watu kama nyie mtatakiwa mkaozee jela, kwa sababu nyie watu wa Mungu wanapoteswa, ninyi mnageuza na kujifanya kana kwamba ni watu wa Mungu, kumbe ni bonge la minafiki, ili kuongeza vifungo au mateso yetu. Leo hii si tuko hapa tunataja Mungu kama vile tuko kwenye genge la bangi. Huwezi ukakaa chini leo hii unaanza kutuaminisha, nyie mnalalamika serikali ya ovu, serikali ya ovu. Sasa we ndugu, haya hata mengine yote tukiacha kuwazuia watu kutaja Mungu, unaweza ukasema wewe wametukuta na kosa gani? Wametukuta na kosa gani? Kama mimi natoa clip, mimi ndo nina makosa, si wanikamate mimi wanipeleke jela? Mimi si ndo na makosa, kanisa na kosa gani? Watu wanaotaja Mungu wanakosa gani? Katikati ya wale watu kuna watu pale hata hawajawahi kuongea popote, wanakosa gani? Unakuja leo kwa jina la nabii unageuza. Maandiko yanasemaje hapa? Yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, ndio unawageuza hao watawala, unasema wana haki. Naye asemaye kwamba mwenye haki hana haki. Leo hii tuna haki ya kuabudu, tuna haki ya kukusanyika kutaja Mungu, ila wewe mithili ya manabii kama nyie matapeli mnageuza hiyo haki.
Nataka niongee na MLELWA kidogo, sawa? Amen. Niongee na wewe MLELWA, amen, ambaye unakurupuka kurupuka, sawa? Mimi bwana naongea na wewe kidogo, ila video ya kukufahamisha na kukufundisha mengi zaidi inakuja baadaye, sawa? Naongea na wewe kwa uchache tu kidogo tu, sawa? Yaani tambua kwamba mimi nazungumza mambo makubwa katika ulimwengu wa roho, yaani naongea mambo mazito ambayo wewe huyajui na huwezi kuyafahamu. Na sio wewe peke yako, wapo na wachungaji kama wewe, eh? Wanasema wanamtumikia Mungu lakini hawajui mambo ya rohoni, mambo ya kiroho. Sawa. Kwa hiyo wanajuaga shetani ndio ana mambo makubwa ya kiroho. Yaani wachawi na watu wengine wanajua mambo ya kiroho mengi na hekima ya kiroho, lakini kuliko wachungaji, kuliko Wakristo. Sawa. Kwa hiyo sikulaumu sana kwa hayo nayoongea. Ni kukueleza tu kwamba ni mimi ninazungumza. Yaani unaponisikiliza, nisikilize vizuri na ujifunze ninachokwambia, basi na ujifunze unachosikia, sawa. Lakini ukitaka kushindana na mimi, ukitaka kujiona mwenye hekima sana, ndugu yangu, utafeli, kwa sababu mimi naongea vitu vikubwa sana katika ulimwengu wa roho ambavyo wewe huvijui, lakini vinakuja mbele yako. Sasa ungeyajua hayo ungekuwa unaropoka ropoka, unavoropoka wewe na kikosi kazi wenzako. Yaani mimi sichagui. Yaani mimi siendi, yaani mimi siendi, yaani mimi sifuati upepo. Yaani kwamba naenda huku, naenda huku, naenda huku. Yaani mimi nasimama kwenye ukweli kwamba nyinyi mnalaumu bure, mnaongea upumbavu kwa sababu hamjui kilichopo mbele yenu, yaani hamuoni. Sasa mimi niwapendelee nini? Ushawahi kusikia mimi naitukana serikali? Au unasema serikali ni ya waovu, au serikali ni ya uovu, serikali inaonea watu? Mbona nimepelekwa polisi? Ushasikia na nimerudi nikaanza kusema oh, serikali ya uovu, serikali, kisa nimepelekwa polisi. Nimepelekwa polisi, namuuliza bwana, hii ni kwa nini inakuwa hivi? Ananiambia sio, utapelekwa mara tatu, yani utakuja huku mara tatu. Shida nini? Ananiambia hakuna tatizo lolote, ila muda umefika. Unatakiwa ufanye 1 2 3. Amen. Au unasema serikali ni ya waovu, au serikali ni ya uovu, serikali inaonea watu. Mbona nimepelekwa polisi?
Ushasikia na nimerudi nikaanza kusema oh, serikali ya ovu, serikali, kisa nimepelekwa polisi. Nimepelekwa polisi, namuuliza bwana, hii ni kwa nini inakuwa hivi? Ananiambia hey, sio utapelekwa mara tatu, yani utakuja huku mara tatu. Shida nini? Ananiambia hakuna tatizo lolote, ila muda umefika, unatakiwa ufanye 1 2 3. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningekuwa mpumbavu kama nyinyi,
Hawa ni miongoni mwa watu ambao ni wasakatonge humu mjini, wakiwa wanatumia jina la Kristo huku wakipingana na maandiko. Nianze na Mithali 17 mstari wa 15. Yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, na yeye asemaye kwamba mwenye haki hana haki, hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana. Narudia tena huu mstari. Yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, na yeye asemaye kwamba mwenye haki hana haki, hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana. Niongee lugha hii ngumu kwamba kuna wakati baadhi ya watu mnadhani kwa kadri mnavyoongea mnatengeneza heshima yenu, lakini kumbe mnaibomoa na kujifunua vile mlivyo ni matapeli fulani wa humu mjini. Kauli hii uliyoiongea kwamba mimi sio miongoni mwa watu wanaopiga kelele serikali ya waovu, serikali ya waovu, yaani maana yake unachomaanisha ni kwamba serikali hii ni ya watu wema. Kuua wanakoua ni wema huo wanafanya. Wewe kimsingi unachoamini, unachokijua wewe na unachokiamini wewe ni kwamba hawa ndugu zako wenyewe hawaui, hawaumizi, hawatesi watu. Juzi tu hapa tumetoka kusikia waziri amemuingiza kijana chupa kwenye haja kubwa. Juzi juzi hapa juzi. Lakini tukiongelea kwa habari ya hao watu kutesa, kuumiza watu, kuua, mnatuita tunatukana serikali. Sasa wewe ni nabii wa Mungu, wewe ni nabii wa Mungu, wewe ni Musa, umetoa mifano ya kina Elia. Hao manabii wote uliowatolea mifano hawakuwa manabii uchwala kama wewe. Sikia nikupe mfano. Elia, pamoja na kwamba kuna wakati alimkimbia Yezebeli, lakini ni moja kati ya manabii walioshikisha adabu wafalme. Mfalme Ahabu alishika adabu sana kwa Elia, mpaka mwisho Elia anakuja kutoa unabii wa mwisho wa Ahabu pale ambapo Yezebeli alifanikisha mpango wa kumuua Naboth. Sasa Elia uliyemtolea wewe mfano ni Elia ambaye alienda kumwambia Ahabu kwamba Bwana asema hivi, mahali pale damu ya Naboth ilipomwagika, damu yako Elia mbwa watailamba. Ndio Elia unayemsema wewe. Unamzungumzia Elia yupi? Musa, tukimzungumza Musa, ni Musa ambaye maandiko anasema alivyoziona taabu za Waebrania. Ni Musa ambaye alivyoziona taabu za Waebrania. Musa hakukubali, alienda kumuua Misri moja. Lakini hata baada ya kukimbia na Mungu kwenda kumtokea, bado Mungu hakumtokea Musa na kumfanya kuwa kama Mungu kwa Farao ili awe nabii uchwara kama wewe wa kusema serikali sio waovu. Hapana. Musa, mfuatie vizuri huyo Musa. Musa alikuwa ni kiumbe anayepingana na serikali ovu. Ndio tunasema Musa. Wewe Musa, Musa gani wewe Musa? Musa anasema, unajua nyie mnajua uchawi. Haya, tufanye wewe ni nabii wa Mungu. Wewe ni nabii wa Mungu. Tusaidie tu jambo moja. Hawa waovu wanaotawala hawa, ungetusaidia hawa, uwashikisha adabu. Si mbona tungekuamini? Tungekuamini sana. Tungekuamini, yani tungekupongeza, tungekutolea na klipu. Lakini nabii uchwala ambaye unaishia tu kutabiri humu, unajua Dar es Salaam itazama, izame tu. Izame tu. Kwani unafikiri humu duniani, dunia ya waovu kama hii, nani anayependa kuishi kwenye dunia? Tunatishiana vitu vingine ambavyo havina hata maana. Dunia ina faida gani? Paulo anasema kwamba ningetamani kwenda kukaa na Baba.
Dunia ina faida gani? Tunatishana, mnajua nyie mtatotoa vikripu baadaye hatutaona tena. Sasa mimi nikwambie wewe ndugu, miongoni mwa maeneo ambayo umeharibu, yani kwenye hii clip yako uliyoongea, miongoni mwa maeneo ambayo umeharibu ni kusema kwamba hawa wanaotuongoza sio waovu. Kila mwenye akili timamu akikusikiliza anasema wao wanajaribu kutufanya si kuwa wehu. Neno la Mungu, maandiko sio uchizi. Roho Mtakatifu sio uchizi. Ulimwengu wa roho sio uchizi. Maandiko yanaposema ya kwamba ulimwengu wa roho, kwa maana mtu wa rohoni hatambuliwi na mtu, maana yake akili yake inakuwa kubwa kiwango cha mtu mwingine kutokuelewa. Sasa hebu wewe niambie, ni kwa akili gani kubwa wananiambia kwamba serikali sio waovu? Jambo la pili, wewe ni Mungu, ndio mimi nimekubali wewe Mungu. Lile jibu la kwenda kumtolea mdhamana Mbarikiwa ulijibu kulingana na upumbavu wangu. Wewe ni Mungu, tunataka Mungu anayeweza kushikisha adabu waovu. Hatutaki Mungu aporojo na kutoa tu klipu. Kutoa tu klipu zenyewe, yani sijui tuongee mangapi. Kutoa tu klipu za kutusema si tunashindana wewe. Si tunashindana uovu my dear. Yani kama kuna eneo ambalo hatutaweza kunyamaza, ni eneo ambalo unaweza ukatuambia ya kwamba watu hawa wanaotutesa na kutumiza na kutufunga pasipo hatia, ukawataja kwamba ni wema. Asema Bwana wa majeshi, hata ukitabiri leo navyoongea nitazama, ni bora nitabirie nizame, lakini sio niache kuongea hayo. Sio niache kuongea hayo. Huwezi ukaniambia niache kuongea kwamba Mbarikiwa umemuonea. Halafu leo unaniambia mnasema mnalalamika wao, mimi ninachokwambia, hata ukiniambia ukimaliza kutoa clip kunizungumzia, nitazama, sio tazama Dar es Salaam, nitazama mimi mwenyewe peke yangu, au hali zitapasuka inimeze. Ni heri hayo kuliko kuniambia nipingane na ukweli ambao nakuwa na ufahamu na naujua na nimehakiki ya kwamba watu hawa ni waoneaji. Haya, hao serikali unaowatetea wamefunga kanisa la Kikosi Kazi. Unaweza ukasema kanisa la Kikosi Kazi walikuta na bangi. Walikuta na bangi. Ndio unasema ni serikali ya watu wema. Walikuta na bangi. Kama hawakutukuta na bangi, walitukuta tunataja Mungu. Kuna kosa gani kwenye kutaja Mungu? Ibara ya 19 kifungu cha kwanza na cha pili cha katiba kinaruhusu kila Mtanzania kutaja Mungu bila kuvunja sheria nchi. Sheria gani tulivunja? Ninyi mnajiita manabii na mnakuja kwa majina manabii, lakini ninyi ni matapeli na mwisho wenu ukaribu, mwisho wenu ukaribu, mwisho wenu ukaribu. Ikiwa Mungu ataruhusu watu wake washike nchi, watu kama nyie mtatakiwa mkaozee jela, kwa sababu nyie watu wa Mungu wanapoteswa, ninyi mnageuza na kujifanya kana kwamba ni watu wa Mungu, kumbe ni bonge la minafiki ili kuongeza vifungo au mateso yetu. Leo hii si tuko hapa tunataja Mungu kama vile tuko kwenye genge la bangi. Tunataja Mungu kanisani, hatuwezi kuwasha vyombo vikubwa, tunafungulia sauti labda kwenye kaspika wa kuchaji. Mnakaa kanisani kama vile ni wezi. Okay, yes, yaliandikwa kwenye maandiko ndio, lakini mtu wa Mungu kabisa kabisa, popote alipoona uovu alipingana nao. Wewe kuungana pamoja na waovu hawa, ukijiita kama wewe ni nabii, wewe ni tapeli. Kama sio tapeli, umepewa bahasha kwa hiyo kazi maalum. Na mimi nakwambia, aishivyo Bwana Mungu wa majeshi, aishivyo Bwana Mungu wa majeshi. Leo ujiite Musa, kesho ujiite Elia Mtishbi, kesho kutwa ujiite nabii yeyote. Aishivyo Bwana Mungu wa majeshi, tutawatambua kwa yale mnayoyafanya na yale mnayoyanena. Ukishatetea uovu utalipuliwa tu, utalipuliwa wazi wazi. Hata kama ukitabiri unabii wa kuungaunga na kugushigushi, utalipuliwa tu, asema Bwana majeshi. Utalipuliwa tu, utalipuliwa tu. Huwezi ukakaa chini leo hii unaanza kutuaminisha, nyie mnalalamika serikali ya ovu, serikali ya ovu. Sasa we ndugu, haya hata mengine yote tukiacha kuwazuia watu kutaja Mungu, unaweza ukasema wametukuta na kosa gani? Wametukuta na kosa gani?
Kama mimi natoa klipu, mimi ndo nina makosa, si wanikamate mimi wanipeleke jela? Mimi si ndo na makosa? Kanisa lina kosa gani? Watu wanaotaja Mungu wanakosa gani? Katikati ya wale watu kuna watu pale hata hawajawahi kuongea popote, wanakosa gani? Unakuja leo kwa jina la nabii unageuza. Maandiko yanasemaje hapa? Yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, ndio unawageuza hao watawala, unasema wana haki. Naye asemaye kwamba mwenye haki hana haki. Leo hii sisi tuna haki ya kuabudu, tuna haki ya kukusanyika kutaja Mungu, ila wewe mithili ya manabii kama nyie matapeli mnageuza hiyo haki na kutufanya mnajua nyie hiyo sikai. Yani wewe ndugu, unabii huo na ulimwengu wa roho unaosema ulimwengu wa bangi huo, sababu hakuna ulimwengu wa roho wote unaoishi wewe. Ungekuwa unaishi ulimwengu wa roho, ungeona sisi tuliofungiwa kanisa kwamba wametufanyia kitendo cha uonevu. Ungekuwa unaishi ulimwengu wa roho wewe. Ulimwengu wa roho upi unaishi wewe? Ulimwengu wa roho watu wanaotaja Mungu unashindwa kuwatetea. Unatetea kina Samia, unatetea serikali, unatetea serikali kwamba serikali haina makosa. Haya, sema kanisa liko na kosa gani? Ulimwengu wa roho, unajua wewe ni mchanga sana kiroho, huwezi ukajua mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni wapi? Uchizi tu huo. Ndio maana watu wana comment wanakuambia uchizi unakuinda wewe. Mimi nakwambia nabii mithili ya wewe nitawapinga wazi wazi. Tena usishie kutabiri Dar es Salaam itazama. Tabiri hata mimi nitazama au nitakufa. Tabiri tu. Hakuna shida. Lakini hatuwezi tukayakataa yale ambayo yanakuwa ni wazi, tumeona na kuyathibitisha. Yaani swala la Mbarikiwa kufungwa, swala la kanisa tunaotaja Mungu kufungwa, my dear, mimi hilo hata uniamsha usingizini siwezi nikakubali. Kuanzia kamanda wa polisi aliyehusika na wote walio nyuma yake, siwezi nikakubali. Kama watu ni wenye haki, ni waovu tu, ni waovu tu. Hakuna mwenye haki anayeweza kukataza watu kutaja Mungu. Hakuna mwenye haki anayeweza kukataza watu kutaja Mungu. Hiyo nakataa, nakataa. Hata mkiinuka manabii 400 mithili za enzi za Mikaya, nakataa, nakataa kwa jina Yesu. Nakataa, nakataa, nakataa. Hiyo nakataa, hiyo nakataa. Nakataa hiyo, nakataa, nakataa. Hakuna watu wema wanaoweza kuwazuia watu kutaja Mungu. Nakataa, nakataa mpaka asubuhi, nakataa, nakataa. Unawatetea ndio, unasema wana makosa ndio, lakini mimi nakataa. Ndio maana kuunganisha pamoja nao kwamba wewe ni miongoni mwa wao, kwa vyovyote vile wewe ni pamoja nao, kwa kuwa wewe unawatetea, kwa vyovyote vile una maslahi katika hayo unayotetea. Ndio maana kuunganisha na wewe utakuwa ni tapeli tu, hakuna cha Mungu wala nini. Swala la muda tu, muda utaongea. Wewe unausubiri muda na sisi tunausubiri muda. Tupeane muda, muda utaongea tu, muda utaongea. Utapeli, hila na roho mbaya mlizonazo kuwapinga watu wa Mungu vitaongea tu, vitaongea, sema Bwana Mungu wa majeshi. Vitaongea tu, vitaongea tu, vitaongea tu, vitaongea tu. Hizi damu za watu zinazomwagika vitaongea. Hivi vifungo vya kina Mbarikiwa, mimi nawaambia ni swala la muda, na tunamwamini Mungu anayeweza akajibu hata sisi tusipokuwa hai. Sasa nimaliza kukwambia Nabii Musa, hebu washikishe adabu hao waovu, tusaidie hiyo kazi. Wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, ndio una upako. Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya shetani. Hata mimi nakubali, na mimi huwa namuombaga Mungu huyo. Sasa asante Mungu ameinua nabii. Ameinua nabii ndani ya Tanzania ambaye anatabiri kwa mapenzi yake ya milele. Kwa hiyo cha kufanya, tusaidie kuwashikisha adabu waovu hawa. Tutakushukuru sana. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde itainuliwa. Naye ni heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa.
Pate kupumzika baada ya tabu zake, kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Maranatha.